Ni live live kwa ground, na nilisema hii channel yangu inasaidia wale wataona, na mkidhani ni mchezo mchezo, hii kitu nataka kusema hapa, msipochukua serious mtajua hamjui. I don't want to joke and I don't want to say something which like that don't take it easy what I'm going to say here. Don't just take it for granted, but take it serious. Number one, I want to address my friend Dangulo kwa kazi ambayo unafanya kazi nzuri. But sometime there are some places that we need to be very very careful and we need to be very very serious with what we are doing. Kazi kama haya, hata kama nyinyi ni mapasta kiasi gani, lakini you need utafute pasta ambayo ako na nguvu zaidi. Itabidi mtafute pasta ambayo ako na nguvu zaidi, kama pasta wa Baker, pasta wa Dave, Sina Dave, Joshua, Pastor Joshua. Kuweni serious, kuweni serious my friend, na vitu, kuweni serious na mambo ambayo mnafanya. Kuweni serious. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Kai. Mnakuja na Redman na imeona Redman hapo. Mimi nikiangalia hizi ma episode zenu nasoma kilichoendelea. Ndio maana nilisema kwa sababu kushika simu saa zingine inaweza kuwa ngumu, lakini jaribuni sana msifanye mistake. Do you really know who sent that red man there? Mnaweza dhani ameletwa na nyinyi ama Mungu. My friend, why can't you people have pastor? Najua sijasema hamjui kuomba, mumejua kuomba. Lakini why can't you search Pastor wa Joshua, Pastor Joshua wa Sina Dave ama Pastor Ken wa Baker? Kama mnataka kweli Redman aokoke, can you bring that guy is proper pastor? Drinking only water only will not help that guy. Do you know who sent that man there? And do you know what he really wants from you? Anataka hao watoto mumechukua, na anataka wale watoto wa mama yake Malindi. Do you really people know that you are risking the life of Emma, the CEO? You are risking that her life. Emma hata atarogwa. The moment na hizo my episode na yule mama pia na watch nyinyi every now and then, the moment nataka munisikize. The moment munaandika the headline,
Wan Nyasaye mwalamo ok walam dhano bwana.
huyu jamaa hatakuwa sawa hadi mfuate hii kitu nakwambia. Tafuteni pastor. Huyu jamaa akianza kushika hizo manywele zake, munyoeni, nyoa huyu jamaa. Kwanza nyoa yeni huyu jamaa. Akianza kushika kichwa yake hivyo, utaona nguo ya red hapo sasa hivi. Mtaona. Na nia yake ni kuchukua watoto, na hiyo kitu ndio mjui mwenye mnadhani ni mambo ni mazuri hapo. Hiyo ndio kitu hamjui. Maisha ya Emma itakuwa hatarini. Let me tell you the reality. That's why I was saying you people need to give Emma touch security here there. Na muweke kwa maombi, manake yeye atakuwa kwa shida, atakuwa hata mwende wazimu. Manake mama Malindi ameshajua mwenye kuna watoto wake na ameshajua mwenye anapelekea watoto wakichukua, mkichukua, ameshajua kila kitu. Maisha ya Emma itakuwa hatarini very soon. Tuombeeni tu, lakini itakuwa hatarini. Is either watamvamia hapo wachukue watoto wote or atamweka mwende wazimu. Believe me or not, itakuwa hivyo msipokuwa careful. What's the way forward for Emma now? You know, we need to speak with a solution. If there is any, kama kuna kitu mbaya itafanyika, tufanye hii aje ili isifanyike. What should do? Bring pastor there. Awaombee huyo Emma Aombe huyu Redman. Kama mko serious mnataka Redman apone. Na bila hiyo mdomo mdomo tu, there is power, oh, hivyo hivyo, so mwage maji uweke kwa hiyo, bado haitasaidia. Tafuteni pastor na mkuwe serious. Mnaleta Redman mahali muko, anakuja kuchungulia nyinyi. Na juzi hapa ndiye akakavaa zile kamera zake. Na juzi hapa ndiye anakataa kula watoto. Sasa mnadhani yuko sawa? Hiyo shetani hajatoka kwa huyo mama, huyo jamaa. Is either muue huyo jamaa kabisa, muue kabisa, msione huruma, muue. Muue ni kabisa, mulete pastor. That's all. Is either muue kabisa ama mulete pastor. Manake yeye ndiye ameleta dawa, ataleta dawa hapo kuroga huyo mama, kuroga CEO Emma ili achukue watoto wa mama wake Malindi awampeleke. That's all. Manake pia ako kwa harakati, anasema mafamilia yake ametekwa nyara. Na bila familia yake kureleasiwa, hata apeleke watoto wa mama wa Malindi. Nataka munielewe kwa makini. Watu wa familia ya huyu jamaa watakuwa release hadi apeleke watoto wa huyo mama. Na kupeleka hao watoto wa huyu mama, amekuja hapo anajifanya yeye ni mtu mzuri, sijui ameombewa sasa ni mzuri. Haya, ngojeni, wait for it. Dangulo, tumekupenda na I don't want someone who is misusing you. That's why nikiona kitu mbaya lazima nikwambie na ni take it, don't take it for granted, take it serious. Mkichukua kama joke, ngojeni.